Urugendo rwabaye rurerure, abantu benshi bariko barasubira inyuma.
Urugendo rwabaye rurerure, abantu benshi bariko barasubira inyuma. Urugendo
Rwabaye rurerure, abantu benshi bariko barasubira inyuma.
Urugendo rwabaye rurerure, abantu benshi bariko barasubira inyuma. Urugendo
Rwabaye rurerure, abantu benshi bariko barasubira inyuma.
Urugendo rwabaye rurerure, abantu benshi bariko barasubira inyuma. Urugendo
Urugendo rwabaye rurerure, abantu benshi bariko barasubira inyuma.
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 Iyo abantu benshi bariko barasubira inyuma.
Abantu benshi bariko barasubira inyuma.
Urugendo rwabaye rurerure, abantu benshi bariko barasubira inyuma.
Urugendo rwabaye rurerure, abantu benshi bariko barasubira inyuma.
Iyo urugendo rwabaye rurerure, abantu benshi bariko barasubira inyuma. Urugendo
Rwabaye rurerure, abantu benshi bariko barasubira inyuma.
Urugendo rwabaye rurerure, abantu benshi bariko barasubira inyuma. Urugendo
Rwabaye rurerure,
abantu benshi bariko barasubira abantu benshi bariko
benshi bariko benshi bariko
barasubira
Abantu benshi bariko
bariko barasubira
Abantu benshi bariko
Abantu benshi bariko
Abantu benshi. Abantu benshi.
Abantu benshi
Abantu benshi.
bariko
Umukozi w'Imana hanyuma.
Tuombe dada yetu Odile aombee mtumishi wa Mungu kwa neno.
Mana nzamana ishobora byose, Mana gitanga ikiza, Mana wari mu ijuru n'isi, Papa isa n'umunsi turacyari imbere y'Nyungasaga Mwami, ntabwo tuba kwama turi imbere ya Gamesiya. Iyi saha twongeye kurengukana umukozi wa Gamwami, agiye kurengukana Gamesiya, kurengukana ibyo wamutumanye Gamwami. Uwiteka bw'ibikoro bw'amahanga tumushize mu biganza bya Gamwami, kugira ngo umuhagaritse ku rutare rwawe rutanyeganyega Gamesiya, ntaba ari we Gamwami, ahubwo icuba cagishirwe hejuru Gamesiya. Umwambike imbaraga zawe Gamesiya, maze yasamure akanwa ga papa nawe wivugire Gamwami. Uwiteka bw'irukiro bw'amahanga, turagusaba kuba tukwinginga Gamwami, ibyo agiye kuvuga Gamesiya, Uwiteka bw'irukiro bw'amahanga bibashe gushika mu mitima y'ubwoko bwa Gamesiya, uduhe kwakira Gamwami Imana nzima, ndetse ibyo twigaga Mesiya ngaga Mwami Imana zabwira ico bigire Gamesiya aho bidukuye naho bidushize Gamwami, uheze uhesha icubahiro muri byose uzabukoze. Urakoze ko byumvise mu izina rya Yesu Kristo tubisenze.
Amen. Duhe kaze umukozi w'Imana.
Acha tumkaribishe mtumishi wa Bwana.
Dusome ijambo ry'Imana muri Matayo
Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo
igice c'indwi ku murongo wa 13
kwenye sura yake ya 7 mstari wa 13
tugeze 14.
hadi 14. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi Waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na ni njia imesonga iendayo uzimani, nao ni wainao ni wachache. Amen.
Amen. Iri ni ryo jambo tuyaga kuno munsi.
Ni neno ambalo tutasemezana siku ya leo.
Ijambo rivuga guca mu irembo rifunganye.
Neno linasema kuingia kwa mlango mwembamba.
Ariko hano tubona imiryango ibiri.
Lakini hapa tunaona milango miwili.
Turabona irembo rifunganye,
Tunaona mlango mwembamba,
ariko hariho n'irindi rembo ryagutse.
vile vile kuna ule mlango mpana.
Aya niyo majambo tuza kuyagako.
Ni hayo maneno tutakwenda kusemezana hiko.
Kuwa Mungu waheze
Siku ya Mungu iliyopita
ntitwinjiriye hano,
hatukuingilia hapa,
ariko twinjiriye muri ndi shengero ryitwa online.
lakini tuliingia kupitia kanisa lingine la mtandao.
Abinjiye tumanike amaboko turabe.
Wale walikuwa pale kwenye mtandao basi tunyoshe mikono.
Nagomba kubaza, twonanirwa no kwinjira hano kubera corona, none no kuri online hariyo corona?
Sasa kama tunaweza kushindwa kuingia hapa kwa ajili ya corona, hata kwenye mtandao nako kunakuwa corona.
Hanyuma twari dufise umuvugabutumwa
Na tulikuwa na mgeni ambaye ametulisha neno,
yatwigishije amajambo y'Imana online nyene,
alitufundisha maneno ya Mungu kupitia mtandao vile vile,
izigirwa bw'ishengero ry'i Tesalonike,
na kuaminiwa kwa kanisa la Tesalonike.
ivyamwa by'ishengero.
Matunda ya kanisa.
Igihe ishengero rifise iryo sifa nziza,
Wakati kanisa linakuwa na sifa njema,
rirafise ivyamwa ryerekana:
vile vile linakuwa na matunda yenye kuonekana.
urukundo,
Matunda ni kama hayo: upendo,
kwizigira, ubwizigirwa,
kuaminiwa,
kwihangana,
kuvumilia
n'ibindi byinshi yatubwiye.
na mengine mengi ambayo ameweza kutuambia.
Hanyuma uwo muvugabutumwa n'umunsi ntituri kumwe,
Na baada ya hapo hatuko tena pamoja na yule mnenaji wa neno wa siku ile, na amerudi nyumbani.
yarasubiye muhira, hanyuma aratuma intasho kw'ishengero. Haleluya!
Amen. Na baadaye akatuma salamu kwa kanisa.
Kandi yarabashimiye cyane,
Tena aliwashukuru sana,
kandi yabasabiye gutera muje imbere mu bikorwa by'Imana.
aliwatakia tena kuendelea katika kazi ya Bwana.
Reka tubandanye n'ibindi
Na mengine vile vile, na acha tuendelee.
vyari ivyo bikenya nagomba kwibuca vyabaye kuko tutakoraniye hamwe,
Ni hayo machache nilipenda kukumbusha, kwa maana tukuweza kusanyika kwa pamoja
no kugomba kuvuga izo ntasho.
na kutaka vile vile kufikisha hizo salamu.
Mbe mwari muzi ko dufise amadeni, duhora dufata amadeni tutabizi?
Mnaweza kujua kwamba tuko tunachukua madeni bila kufahamu.
Umuntu akakubwira urandamukiriza umugore wawe,
Mtu anaweza kukuambia utanisalimia mke wako,
ukemera ati ego ndabikora,
na wewe unakubali kweli salamu zimefika,
hanyuma bikaca biguhereramwo za ntasho ntizishike.
na baadaye zile salamu siweze kuzifikisha.
Hanyuma wa muntu ati naka ko atandamuca, mbega twapfuye iki?
Na ule mtu naye anaanza kusema mbona fulani anisalimu mimi naye tumekufa nini?
Ni deni si deni?
Hiyo ni deni ama sio deni?
Turakwiye kuvyihana rero.
Kwa hiyo tunastahili kuyatubu hayo.
Amajambo y'Imana yacu y'uno munsi,
Maneno ya Mungu ya siku ya leo kwetu,
mumbabarire ndateba gatonya,
Mtanisamehe kwa sababu niko kama vile nitakokota kabisa.
Ibidaheze uno munsi tuzobirangiza uwundi munsi.
Na yale ambayo hayataisha leo basi tutayamaliza siku nyingine.
Hari igihe umuntu ahaguruka kuvuga ubutumwa,
Kuna wakati mtu anaweza kusimama kutoa neno la Mungu,
waraba ingene abantu barushe,
na akitazama jinsi watu wamechoka,
ukumva umutima ukubwiye ati geza ngaho.
unasikia moyo unakuambia achia hapo.
Nariko ndiyumva ko twari dukwiye kuririmba kandi,
Nilikuwa najisikia kwamba ingetupasa tuimbe tena,
ariko tubandanye.
lakini acha tuendelee.
Hariho ubuhanuzi nagomba ko tubwumva.
Kuna ushauri ambao ninataka nitoe,
Ubwo buhanuzi bwavuga,
na ushauri huo unasema,
ni ubuhanuzi bwaciye ngaho.
ni ushauri ambao umepita hapa kupitia vyombo vya Bwana.
Ati muritwaza ngo turarushe n'akazi.
Mnajishikilia kusema kwamba mnachoka na kazi.
Egome turarushe,
Ndiyo, tunachoka,
ariko iyo tugeze hano tumenye tuje hehe.
lakini mjue tunapofika hapa tujue tunaenda wapi.
Reka tubandanye
Acha tuendelee.
n'ijambo ry'Imana ryacu.
Ni neno la Mungu.
Irembo rifunganye.
Neno la Mungu kwetu leo ni mlango mwembamba.
Irembo rifunganye
Mlango mwembamba
ni nk'uko nogomba guca muri aka kayira.
ni kama vile ninaweza kupita kwenye haka kanjia kiko hapa.
Ndabona hariho akayira.
Ninaona kama vile kuna kanjia.
Muri aka kayira kari muri uru ruhande,
Kwenye haka kanjia kiko hapa,
mu gihe ngombye kugacamwo,
nikitamani kupita ndani,
bisaba ko ngenda simbobane n'abahicaye,
inabidi nipite ndani nisigusane na wale ambao wanakaa kando na kando.
kandi bisaba ko mba attention mu kugenda simpave ncitara ngo ntembe,
Na inanipasa vile vile niwe makini ninapopita nisiweze kukwaa.
kandi bisaba yuko mpumura ndabe nkanure ndabe sintembe.
Tena inanipasa ninapopita nifungue macho nikitazama vizuri.
Ariko iyi nzira y'iroro
Lakini nikitazama hii njia ambayo ni pana,
naho nohumiriza nohaca.
hata kama ninaweza enda namna gani nitapita tu.
Hari itandukaniro
Panakuwa na tofauti
ry'iki kibarabara tubona hano
ya hii barabara tunaona hapa
no guca muri aka kayira.
na kupita kwenye haka kanjia.
Mbega horoshe guca ni hehe?
Je, mahali ambako kuko kwepesi kupita ni wapi? Ni swali. Mahali papana ndipo piko kwepesi kupita.
Bibiliya ivuga ati
Biblia inasema
ngo abaca muri kajya kayira gatonya kagoye
eti wanaopita kwenye kale kanjia kadogo ni wachache,
nibo bake, ariko ngo abagomba guca muri urwo ruyira runini rw'iroro
lakini wale wanaotamani kupita kwenye ile njia pana ndio walio wengi.
nibo benshi. None twebwe ba Kristo,
Sasa sisi wa Kristo,
wewe wogomba guca he?
unatamani kupita kwenye njia gani au mlango gani?
Hari uwo bafise inyishu?
Kuna yule ambaye anaweza kuwa na jibu.
Imisore, ngomba imisore, abahungu,
Vijana wavulana,
mu buryo bwo kwizera
katika hali ya imani
wohitamwo guca hehe, hagutse canke hatonya?
unaweza tamani kupita kwenye mlango mwembamba au ule mlango mpana mkubwa.
Ngomba badusobanurire mu Cyongereza.
Mtu mmoja atafsiri hiyo Kiingereza kwa haraka.
Kalimani wangu, Hari ufise Bibiliya y'Icyongereza? Soma.
Kuna mtu
Mpaye mbona umenga ntituri, hariho abo tutari kumwe.
niko naona kama vile kuna wale ambao hatuko pamoja.
Enter through the narrow gate, for wide is the gate and the broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. But small is the gate and narrow the road that leads to life, and only few will find it.
Umesoma chini. Tu ngomba kubaza niyo
Acha niulize niyo.
uri Umusore kandi uri umukristo, wogomba guca mw'ibarabara ryagutse canke akayira gatonya?
Wewe ni kijana tena uko Mkristo, unaweza tamani kupita kunjia ya kidogo ama kile kinjia kikubwa?
Duhe inyishu. Ya umukobwa kibaraba kikubwa.
Asema kale ka njia kadogo, kikubwa. Binti naye mmoja
Hagira uwuduha inyishu mu buryo bw'impwemu, mu buryo bw'ubukristo,
katika hali ya kiroho,
ugomba guca he?
unatamani upite wapi? Chiza anasema njia kidogo.
Ntonya nta ugomba fani agafani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abakobwa bahisemo akayira gatonya.
Binti anasema ile njia mwembamba.
Hariya turafiseyo shefu sibo hariya aribahirije.
Ninaona Sibo iko kule.
Wewe wogomba guca mu kayira kahe?
Unaweza tamani kupita kwenye njia gani?
Inzira ntonya. Aha turi mu buryo bw'impwemu.
Anasema anaweza pita kwenye njia ndogo.
Aha turi mu buryo bw'impwemu.
Hapa tukiwa katika hali ya kiroho,
Ntituri mu buryo bwo gutwaza imodoka, itrake, lemozine n'ibindi, sinzi ko ariko bazita.
hatuko katika ile hali ya kawaida ambayo mtu anaweza hata kutembeza gari kubwa ama ndogo.
Imana ihabwa icubahiro.
Amen.
Umuntu yodusomera hano munsi kuri 15.
Mtu anaweza akatusomea hapa chini kidogo kwenye vesi yake ya 15. 15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanao uwajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Amen.
Mwirinde abigira abavugishwa n'Imana baza kuri mwebwe bambaye nk'intama, ariko imbere ari amabingira y'inkazi.
Imana ihabwa icubahiro.
Amen.
Nagomba yuko tuyaga gatonya mu ncamake.
Ninataka tusemezane kwa machache.
Ndi umupastori,
Mimi kama mchungaji,
ariko sinsobanukirwa ibi bintu byitwa ministry, ministere, ishengero, idini, zehebu, ministere, dini na kanisa.
anasema kama vile yeye ni mchungaji, lakini ana kuelewa zaidi kwa mambo kama haya: kanisa, huduma, huduma ndio tunaita ministeri, zehebu, ile madhehebu ndio ile tunaita madini.
Zehebu, dini na dini.
Yeye hana ile ufahamu.
Zehebu ndo dini.
Ndio zehebu fulani, dini fulani.
Bwana Yesu asifiwe. Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Mchungaji, tusaidie kidogo. Tugomba tumenye ahava izi nzira z'iroro,
Tunataka tujue mahali panatoka hizo njia,
inzira yagutse n'inzira ntonya,
njia ndogo na njia kubwa,
bifungiye muri ibi by'abadini.
inajifungia kwenye madini na madhehebu.
Sijui nifasirie vile vyote ama moya tu.
Dini na dhehebu ama.
Kila kanisa linaweza kuwa dhehebu.
Ishengero ryose rirashobora kuba izehebu.
Hiyo ni Kiswahili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ministere zaidi sana inakuwa ni kanisa la mtu. Sawa, mimi naweza nikafungua Innocent Ministry.
Amen.
Ni kusema nikifungua Innocent Ministry watu wote wanakuwa chini yangu. Hakuna mwenye anaweza pinga sheria zangu. Naweza nikaingiza mambo ikwe ya Mungu isikwe ya Mungu, mtayashika sababu ni ministry yangu.
Naweza nikakuondoa, naweza nikakuacha tubaki na wewe. Na kunakuwa dini. Mara mingi utajua dini namna gani? Mara mingi dini hutanguliza sheria mbele. Na wao hawakuwa na hiyo utaratibu ya imani, tumeokolewa kwa imani. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu wanatanguliza sheria mbele, wanaweza wakajiwekea mambo yao ingine yenye wanaona kama ni mazuri kwao. Sijui kama pale mnanielewa vizuri.
Ndiyo, tunafuata.
Haleluya.
Amen.
Kauli ya dini inasema ujitakase kisha uje kwa Bwana. Lakini kauli ya kanisa inasema muje vile mulivyo, mufundishwe nami, muoshwe nami na mutakaswe nami. Ndio kauli ya kanisa inayoongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini dini inazuia watu nje. Inataka walio watakatifu. Na wanaona utakatifu wa mtu kupitia sheria zao ambao wameziweka. Na huwa zingine ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na kanisa la Wafarisayo lilikuwa linaitwa dini. Maana waliona sana kwa nje, lakini hawakuona kwa ndani. Kuna kile nimesahau.
Ameeleza yote.
Nafikiri ni yote.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, tumchapie mikono.
Amen. Amen.
Haleluya. Hari ico mwumvise kuri ibi bintu by'inzira y'iroro n'inzira yagutse?
Kuna vile ambavyo mmesikia kwenye hii njia mwembamba na hii njia pana.
Ministeri,
Huduma
ishengero ryanaka,
ni kanisa la fulani,
arashobora kugukuramwo
anaweza kutoa ndani
canke arashobora kukongeramwo
na anaweza kukutia ndani,
canke arashobora kongeramwo ivyiwe
ama anaweza kuongeza mambo yake,
canke byose akabireka uko nyene,
ama yote anayaacha hivyo hivyo,
mugabo ico akeneye n'amashikanwa yiwe,
lakini anachohitaji ni sadaka zake.
kuko ni business y'umuntu.
Hiyo inakuwa kama vile biashara
Pastor, hari ico ufise uvuga
kuhusu.
kuri ibi?
Ndiyo, unajua tafsiri ziko nyingi sana,
Insobanuro ni nyinshi.
na tafsiri huendana na mada ambayo mtu ameandaa. Amen, amen.
Insobanuro igendana n'inyigisho yateguwe.
Maana unaweza ukaleta tafsiri kama iendane na mada, inakuwa hiyo tafsiri haina jibu.
Amen.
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 Maana ukienda pale kwenye kitabu cha Wakorinto utakuta Paulo anaongea juu ya ministeri. Amen.
Amen.
Anaongea juu ya ministeri kama vile huduma
Paulo yaravuze ku bijanye na ministeri.
tunapewa na Roho wa Mungu,
Ibikorwa duhabwa na mpwemu w'Imana,
kama vile huduma ya uchungaji,
ibikorwa by'ubupastori, ubuvugishwa, ubwarimu,
huduma ya nabii, huduma ya mwalimu, huduma ya mwinjilisti,
ubuvugabutumwa
na huduma ya mtume.
no kuba intumwa.
Amen, amen.
Amen.
Ndio sababu nimesema majibu yanaweza enda tofauti kulingana na mada ambayo ipo. Amen. Asante.
Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Kenshi
Mara nyingi
ijambo rirashobora gutandukana insobanuro
neno linaweza kutoa tafsiri mbalimbali ama usemi mbalimbali
canke imvugo bivanye n'intara umuntu azananamo.
kulingana na mji ambao mtu ametokea.
Akarorero,
Mfano,
ndashobora kuva mva muri Kivu,
ninaweza kuwa mtu wa Kivu,
tilapia, imboga yitwa tilapia
ile samaki tunaita tilapia inakuwa na majina mbili.
ifise amazina abiri. Mu karere ka Mboko
Ukienda pale kwenye mji wa Mboko
twayita ingege,
wanaita ngege.
mu Kibembe, mu Giswahili, mu Kirundi izina ryari rimwe,
Katika hizo lugha zote jina ilikuwa ni hivyo hivyo, ngege.
ariko ugiye Ibaraka bayita abakosi.
Ukienda Baraka wanaita abakose.
Ni imboga imwe
Ni samaki moja
muga yitwa amazina abiri.
lakini inakuwa na majina mawili.
Pasa ndabesha.
Ni vile.
Hariho abavuga ikintu uku
Kuna wale wanasema kitu hivi Mkirundi,
mu Kirundi, ugiye kurondera insobanuro mu Giswahili ugasanga biranyuranye,
ukienda tafuta tafsiri mkiswahili unakuta ni mambo mengine.
kuko Bibiliya yanditswe mu ndimi z'Abagiriki,
Kwa maana Biblia imeandikwa kwenye lugha ya Waebrania
Abaebrania no mu Kigiriki.
na mu lugha ya Kigiriki.
Izo ndimi nizo zatangiye kuronka Bibiliya n'Icongereza.
Ni hizo lugha ambazo zimeanza kupata Bible na Mkiingereza.
Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Muri iri tandukaniro ryo gutangurwa kw'amashengero,
Katika hii tofauti ya aina za makanisa, neno dini, kanisa, ministere, zehebu,
idini, ishengero, ministere, izehebu, urasanga harimwo uburyo ibi bintu bigenda byinjira mu ishengero,
unakuta kuna hali ambavyo wanavitumia hivi vitu ndani ya makanisa
kandi mu buryo butandukanye, kandi yose yakaza yakitwa amashengero.
katika hali tofauti, na yote yanaitwa ni makanisa.
Paulo yari mu idini ry'Abayuda,
Paulo alikuwa kwenye dini ya Wayuda
nk'uko pastor yavuze,
kama vile mchungaji alivyosema,
igihe haza idini rya Yesu Kristo,
wakati kumezaliwa dini la Yesu Kristo, kanisa lipoanza,
igihe hatanguye ishengero, amategeko y'iri dini ry'Abayuda
sheria za kanisa la Wayuda
batanguye kwiruka no kwica abantu bose bakurikira Yesu.
walianza kuua watu wote ambao wanamfuata Yesu.
Aya niyo ya mategeko canke amasheria.
Hizi ndizo zile sheria.
Ariko ijambo ry'Imana
Lakini neno la Mungu
mu ry'ubushobozi ryo ryaje rizanywe n'ubushobozi bwa Mpwemu Yera
ambalo limeletwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu
ntiryashoboye kuzimwa nk'uko ayandi mashengero yazimijwe.
alikuweza kupotezwa kama vile makanisa mengine yalivyopotea.
Paulo yaragerageza uko ashoboye kwica,
Paulo alijaribu jinsi yote ya kuua watu, lakini haikuwezekana.
ariko ntibyashobotse. Turabe izina ishengero aho turisanga mu gitabo c'Imana,
Tuangalie jina kanisa jinsi tunaweza kulikuta kwenye kitabu cha Mungu.
Matayo 16
Mathayo 16
umurongo wa 18.
kwenye vesi yake ya 18, neno la Mungu linasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Amen.
Amen. Kuri wewe Petro,
Juu yako uwe Petro.
Petro ryitwa ibuye,
Petro maana yake jiwe ama mwamba.
nzoyubaka kw'ishengero.
Nitalijenga kanisa langu.
Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ijambo ry'Imana riravuga ati:
Neno la Mungu linasema,
ntimuzi ko mwebwe muri sengero z'Imana?
hamujui kama nyinyi ni kanisa la Bwana?
Aya yandi mazina
Haya mengine majina
tuyarabe neza,
tuyatazame vizuri.
kandi aha hose harimo abasavyi, harimo abakozi b'Imana, harimo abana b'Imana.
Na kwenye hayo majina yote kuna watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu.
Kuko uravye uyu Paulo akiri Sauli
Unapotazama Paulo bado akiwa Sauli,
yari umunyedini,
alikuwa mtu wa dini,
ariko Imana iramuhindura kugira ishikira abahambaye n'abakomeye.
lakini Mungu akambadilisha ili aweze kuwafikia wale watu wakubwa wakubwa.
Turabe kandi mu Vyakozwe n'Intumwa
Matendo ya Mitume
5 kuri 30 34 wahabonye yosoma ageze 39, ushoboye urashobora gushikana kuri 45.
Matendo ya Mitume 5, tunaanza 34. Lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamalieli, mwana wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Teuda akijidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana naye, naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya, siku zile za kuandikiwa orodha, akawavuta watu kadhaa wa kadhaa nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika.
Amen.
Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu.
Hapo.
Amen.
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 Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Turasanga hariho amashengero abiri yatanguye akomeye cyane aruzuza abantu isinzi.
Hapo tunakuta kuko makanisa mawili ambayo yaliyotangulia tena ya ajabu, ambayo yalikuwa yamejaa watu wengi.
Ishengero rimwe ryari ry'umuntu yitwa Teyuda.
Na kanisa limoja lilikuwa la mtu anaitwa Teuda.
Aravuma aravuma kabisa, aramenyekana cyane.
Huyu alikuwa mwenye kujulikana sana.
Ariko kuko hariho itegeko ry'idini ryo kwica abantu bose bazozana amadini atandukanye n'idini ry'Abayuda,
Na hapo palikuwepo na sheria ya kusema watauawa watu wote ambao watakuja na dini lingine tofauti na dini la Wayuda.
uwo mukuru wabo baramwica.
Basi huyo mkuu wao akamuua.
Ntitumenya ko yapfuye ku bw'izo ntambara canke yapfuye urw'akarago.
Hatufahamu kama amekufa kwa ajili ya vita hivyo au kwa mambo mengine.
Bisaba dufate umwanya wo kubikurikirana.
Na hiyo inaomba tuwe na muda mwingi sana wa kuchunguza hayo.
Uyo amaze gupfa, rya shengero ryose ryari inyuma yiwe ryose rica rirasabagira.
Baada ya Teuda kufa, lile kanisa lote likatawanyika.
Baca baravuga ati iri ntiyari Imana yariko irakorera muri iri shengero,
Basi wakasema huyu haiko Mungu ambaye iko natumikia kwa kanisa hili.
kuko ishengero ry'ukuri ni ishengero riroca mu ntambara,
Kwa maana kanisa la kweli hata kama linaweza pita kwenye vita,
ni ishengero abantu bazorikubagura kugira baryonone barisabagize, ariko rigume rihagaze.
hata kama watu wanaweza taka kulisambaza, litabaki linasimama.
Haleluya! Ryaba ishengero ry'umugwi nk'uku dukoraniye hamwe,
Na likiwa kanisa la kundi kama hivi tunakusanyika pamoja,
namba ari ishengero ari wewe umukristo,
kama kanisa ni wewe binadamu,
mu gihe uhagaze mu misinga y'Imana,
wakati unasimama kwenye misingi ya Mungu,
naho bazogira gute ntibaroguta hasi,
hata wafanye namna gani hawawezi kukuangusha.
bazobona utera uja imbere, utera uja imbere.
Wataona unaendelea, unaendelea.
Haleluya!
Amen.
Aha ni inkuru z'intumwa zibiri zari zihejeje kubohorwa na Mpwemu Yera mu ibohero.
Hapa ni habari za mitume wawili ambao walikuwa wamefunguliwa na Roho Mtakatifu katika gereza.
Reka tubandanye.
Acha tuendelee.
Hanyuma babihanikiririza kuvuga mu izina rya Yesu Kristo.
Alafu wakaendelea kutangaza habari kwa jina la Yesu Kristo.
Yari Paulo na Sila.
Huyu alikuwa Paulo na Sila.
Hanyuma bavuye muri iryo bohero,
Baadaye walipotoka kwenye gereza,
baraza kubarondera basanga siyo bari.
wakaja kuwatafuta wakakuta hawapo.
Bagenda basanga aho bariko baravuga ijambo ry'Imana.
Wakawakuta mahali ambapo wako wanatangaza habari njema.
Bavuze twarababujije kwigisha muri iri zina,
Wakasema tuliwakataza kuhubiri kwa jina hili, tena mnaendelea.
none n'ubu murabandanya. Hanyuma barondera ingene babagirira nabi,
Na wakatamani kuwatendea vibaya.
ariko uyu muntu aravuga ati nyamara yamara yamara,
Lakini huyu mtu Gamalieli akasema msiwatendee vibaya.
aba bantu dushira mu ibohero
Hao watu tunatia kwenye gereza,
tugafunga amaguru n'amaboko,
tunafunga mikono na miguu na tunakuta wanatoka.
tugasanga bavuyeyo, aba bantu nibo mugomba kuyubisha.
Ndio mko mnataka kabisa kutesa hivyo.
Mugabe ntimabe musanga muri kunigana n'Imana.
Mufanye angalisho, msijikute mko mnapigana na Mungu.
Nagomba ndakubwire, nimba ufise umugambi mubi n'ishengero,
Nataka nikwambie, kama uko na mpango mbaya na kanisa,
ugabe ntuzosanga uri kurwana n'Imana.
fanya angalisho usijikute uko unapigana na Mungu.
Wisalimisha imbere y'Imana,
Ujisalimishe mbele za Mungu.
wisalimisha imbere y'Imana
Ujisalimishe mbele za Mungu.
nimba ugomba kubandanya kubaho.
Na kama unataka kuendelea kuishi.
Maze iminsi ndaba mu ma audio, mu ma video,
Ninamaliza siku niko naangalia kwenye viona mbali
ingene Satani ariko arakoresha abana bato,
jinsi shetani iko natumikisha watoto wadogo, waume, wanawake, wa vijana, wavulana, wa vijana, mabinti,
abagabo, abagore, abahungu, abakobwa, kugira ngo batake abakozi b'Imana amashengero yononekare.
ili waweze kushambulia watumishi wa Mungu, kanisa zipate kuharibika.
Ariko ubushobozi bw'Imana bukaca bubafatira aho nyene bagahinduka bakihana.
Lakini hapo hapo uwezo wa Mungu unafika na shuka na kuweza kuwashika mateka.
Nimba hari misiyo ya Freemason wariye, ni wisalimisha imbere y'Imana.
Na kama uko kwenye mpangilio wa Freemason, Illuminati, basi jisalimishe mbele za Mungu.
Nimba uri mu mugambi w'abarozi, wisalimisha imbere y'Imana.
Kama uko kwenye mpango wa wachawi, basi jisalimishe mbele za Mungu.
Uve muri iyo ntego kuko ntacyo uzoshikako.
Basi utoke katika hali hiyo, kwa maana hakuna kitu ambacho utafikia eko.
Nimba warakiye uburozi, wisalimisha imbere y'Imana.
Kama ulipokea uchawi, basi ujisalimishe mbele za Mungu.
Nimba warakiye amamaji, wisalimisha imbere y'Imana, ntacyo uzoshikako.
Na kama ulienda kwenye maji, basi ujisalimishe mbele za Mungu.
Nimba warihaye umugambi wo gushenyura ishengero ry'Imana, ntacyo uzoshikako, Imana iracariho.
Na kama ulikuwa na mpango wa kuharibu kanisa, hakuna kitu utafikia eko, kwa maana Mungu bado yupo.
Leta yari yagerageje hano,
Serikali ilijaribu,
ariko baravuga ati tugabe,
lakini wakasema angalisho,
ntidusange turi kunigana n'Imana.
tusijikute tuko tunapigana na Mungu.
Reka turabe rino jambo.
Acha tutazame neno hili.
Dusanga yuko gukorera Imana atari ibintu by'umuyubo,
Kumtumikia Mungu si mambo ya kawaida kawaida.
bisaba yuko ukenyera.
Inabidi kwamba uwe mtu mwenye kuivya kabisa.
Niwagomba koroherwa mu bintu by'Imana,
Na ukitaka wakurahisishie katika mambo ya Mungu, utajikuta bado haujakamilika.
uzoba utaraba we. Dusome Luka 9
Tutaenda kwenye Luka 9
ku murongo wa 23.
kwenye mstari wake wa 23. Neno la Mungu linasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Anifuate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niwagomba gukurikira Yesu,
Ukitamani kumfuata Yesu,
manza ufate umusaraba wawe ushire ku rutugu
jitwike kwanza msalaba wako siku zote.
iminsi yose. Ntawo dusomera mu Kirundi.
Nani anaweza kutusomea kwenye kitabu cha Kirundi?
Ababwira bose ati: "Umuntu niyagomba kunkurikira, niyiyanke, Yikorere umusaraba wiwe uko bukeye ankurikire. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Wiyanke,
Ujikane,
wikorere umusaraba,
ujitwike msalaba, baadaye unifuate.
hanyuma unkurikire. Biroroshe gashengero ry'Imana?
Je, hiyo ni rahisi? Sio rahisi.
Ayaya, ubwami bw'ijuru buragoye.
Ufalme wa mbinguni ni
Kuki manza kwiyanka?
Ujikane mwenyewe.
Kuki manza kwikorera umusaraba?
Kujitwika msalaba mwenyewe.
Manake ni komba.
Hiyo inakuwa ni vita.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ubwami bw'ijuru buzofatwa n'ab'inkomezi.
Ufalme wa mbinguni utatekwa na wenye nguvu.
Mbega inkomezi zacu zodushoboza gushika mu ijuru?
Je, nguvu zetu zitatuwezesha kuingia mbinguni?
Nimba ari uko, dutangure exercise zo gutarika ivyuma.
Na kama ni hivyo, tuanze sasa mazoezi. Tuanze mazoezi ya kunyakua ama kunyangua vyuma.
Haleluya. Tugire ibiboko binini binini kugira tuzoshike mu ijuru.
Alafu tukue na ile mikono minene minene ili itakapofika mbinguni
Ntacyo bizogufasha. Haleluya.
haitatusaidia kitu.
Ariko
Lakini
izo nkomezi ni mu buryo bw'impwemu, si mu buryo bwo kugira ama exercise,
hizo nguvu ni katika hali ya kiroho, si katika hali ya kufanya mazoezi, lakini eti ni rahisi.
ariko ngo ntibyoroshe. Abakozi b'Imana,
Watumishi wa Bwana,
turagabishwa.
tumepewa angalisho.
Reka nababwiye ko nteba gatonya.
Nimewaambia kwamba nitachelewa kidogo.
Pastor, dusomere Timotheo ya kabiri igice cya kane.
Tunaenda kwenye kitabu cha Timotheo wa pili.
Igice cya kabiri.
Timotheo wa pili.
Sinzi ko mwibuka ibyo twatanguriyeko. Mukaba mutakivyibuka tugarukire ngaha ntimutakaze byose.
Sijui kama mnakumbuka yale ambayo tumeanzia iko.
Irembo ryagutse n'irembo rifunganye
Mlango mwembamba na mlango mpana.
Niho twatanguriye.
Ni hapo tumeanzia.
Ya pili 4
Timotheo wa pili kwenye sura yake ya 4
mstari wa kwanza hadi 3.
Verse yake ya kwanza hadi 3, neno la Mungu linasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia,
Karipia
kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho.
na kukemea, onya kwa uvumilivu
Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Amen.
Amen. Iri ni ijambo ry'Imana
Hili ni neno la Mungu
ryahawe umukozi w'Imana Timotheo,
ambalo limepewa mtumishi wa Mungu Timotheo.
Ariko hano arabwirwa ati
Lakini hapa akaambiwa eti kemea,
kankamira, hanura,
shauri.
Abakozi b'Imana turahabwa uburenganzira iyo tukubonye ko ikintu tukwereke.
Watumishi wa Mungu tumepewa ile nafasi, tukiona kitu kibaya tuweze kukushauri.
Ariko ishengero rya kino gihe,
Lakini kanisa la leo Tumekuwa namna gani?
twabaye iki? Ugukozeho gusa aguhurunguye gatonya akantu kari ngaha,
Akijaribu tu kukunguta ka kitu kadogo kiko kwenye nguo yako hapa, unaanza sasa kusema mambo mengi.
urangaye, Urancokoye,
Unasema wewe unanichokoza, unafanya hivi na hivi.
uragize ibindi. Ariko nariko ndakubwira mwana w'Imana,
Lakini nilikuwa niko nakwambia mtoto wa Mungu,
ehera abakebuka hariya akayira hariya dukwiye gucamo.
tazama hapa kuna kanjia ambapo kanastahili sisi tupite heko.
Uru ruyira ndiko ndakubonamo,
Njoo shuka shuka, niko na kuona hii njia huko naenda ndani sio njia nzuri, nyuma ya hapo ni pabaya.
uru ruyira ugomba ucemwo sigo, inyuma yaho si heza. Ese garuka duce muri aka kayira.
Basi rudi tupite kwenye haka kanjia kadogo.
Abantu ducira imanza abandi.
Na hapo sasa kunakuwa kuhukumiana.
Reka dusome Abaroma igice ca nyuma turangiriza ko
Acha tumalizie na sura hii ya Waroma.
Abaroma igice ca kabiri
Waroma kwenye sura yake ya pili pale.
murongo wa mbere ugeza kuri gatatu. Kandi tuzoba duhejeje
Waroma sura yake ya pili mstari wake wa kwanza
kugeza kuri gatatu.
hadi 3. Kwa hiyo wewe mtu uwaye yote uutumie, huna uzuru, kwa maana katika hayo umhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia. Kwa maana wewe uhukumuye, Kiswahili kiko hapa ni. Kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Nasi twajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli juu yao wafanyayo hayo. Wewe binadamu uwahukumuye wale wafanyao hayo na kutenda yao hayo mwenyewe, je, wazani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Amen.
Amen. Ijambo ry'Imana
Neno la Mungu
rigombye kuvuga ati
linataka kusema,
jewe nkora ibiiye,
mimi ninapofanya haya,
ariko nabona uwundi ari kubikora
nikiona mwingine anayafanya hayo, ninaanza kumhukumu.
nkatangura kumucira urubanza. Ati none wewe ucira urubanza uwundi
Sasa wewe ambaye unahukumu mwingine
kandi mukora bimwe, wewe ubona uzorokoka?
na tena muko mnafanya mambo mamoja, je, wewe utapona?
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mbega uzorokoka?
Je, utapona?
Bibiliya iravuga ati nturabe mu jisho ry'uwundi akabango kari mu jisho ry'uwundi
Biblia inasema usitazame kijiti ambacho kiko ndani ya jicho la mwingine kabla hujatazama kilicho ndani ya jicho lako.
utabanje kuraba mu jisho ry'iwawe. Imana ihabwe icubahiro.
Amen.
Ubuhanuzi bwatubwiye ati ndi hafi.
Unabii unasema niko karibu.
Mbega uwo yavuze ndi hafi aciye mu muhanuzi ninde?
Sasa huyu amesema kwamba niko karibu kupitia nabii ni nani?
Urabona by'ukuri ko witeguye kuja mu ijuru kweli?
Je, unaona kweli unajiandaa kwenda mbinguni?
Hamwe inzamba yovuga, urabona ko witeguye?
Hata kama parapanda anaweza kulia, unaona kweli umejiandaa?
Uri mu nzira nto, uri mu nzira yagutse?
Uko kwenye njia pana ama kwenye njia nyembamba?
Nahawe kwibaza.
Basi ni kwako kujiswali.
Kandi nimwe muhava mutuma nteba.
Na ni nyinyi Mungu mnasababisha mimi nikawie.
Uri mu kayira gatonya, uri mu nzira yagutse?
Je, uko kwenye njia nyembamba ama njia pana?
Nagomba ndababwire hano,
Ninataka niseme hivi.
nagomba ko twitwa ishengero,
Ninatamani tuitwe kanisa,
tutitwa idini, tutitwa ministeri
tusiitwe dini, tusiitwe ministeri na majina mengine mengine, kwa maana kanisa ndilo Yesu alilianzisha.
n'ayandi mazina n'ayandi mazina, kuko ishengero niryo Yesu yatanguje. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kandi Yesu agomba nawe kuba urushengero rwera.
Tena Yesu anataka niwe kanisa takatifu.
Wewe nanje tube ishengero ryera
Wewe na mimi tuwe kanisa takatifu
ririndiriye shebuja.
ambalo linasubiri babaye.
Ntitwishinge guciranira imanza,
Tusiweze kuhukumiana.
Wewe urabesha, nanje ndiba, hanyuma dutangure guciranira imanza.
Wewe unasema uongo na mimi ninaiba, alafu tuanze kuhukumiana.
Twese turi mu nzira imwe.
Sisi sote tunakuwa kwenye njia moja.
Ese reka tugaruke kuhoraho, tubaze Imana mbega ubugingo bwanje ubona butumbereye, ubona ndi mu nzira y'iroro?
Basi acha tumrudilie Bwana, tumwambie Bwana, je, maisha yangu, je, nimeingia kwenye maisha mazuri? Unaona niko kwenye ile njia nyembamba, njia pana?
Njia hapana, cyangwa ubona ndi mu kayira gatonya?
Unaona niko kwenye ile njia ndogo?
Kuko twumvise ngo muri iyo nzira ntonya
Maana tumesikia kwenye hiyo njia ndogo wanaoona hapo ni wachache,
abahabona ni bake, ariko urwo ruyira rwagutse
lakini kwenye njia pana
abahabona ni benshi.
wanaoona hapo ni wengi.
Uri mu nzira yahe?
Sasa uko kwenye njia gani?
Uri kugana he?
Uko naenda wapi?
Murazi ko turi mu rugendo.
Mnajua tuko kwenye safari.
Wewe ubona ko wicaye, ubona ko uryamye,
Wewe unatazama kwamba unakaa, unaona kwamba unalala.
siko biri mu buryo bw'impwemu.
Sio hivyo katika hali ya kiroho.
Aho ni mu buryo bw'umubiri.
Hapo ni katika hali ya kawaida, lakini katika hali ya kiroho
Mu buryo bw'impwemu turi muri vitesi ikomeye cyane, tubandanye.
tuko kwenye mbio ya ajabu.
Haleluya! Raba aho ugeze, imbere yawe ubona iki?
Tazama hali umefikia. Mbele yako unaona nini?
Ubona umuco, ubona umwijima?
Unaona nuru? Unaona giza?
Nahawe ni umwanya wawe wo kwisuzuma, kuraba aho uri kuragana.
Ni muda wako wa kuweza kujichunguza, kuona mahali ambapo uko unapita.
Birashoboka ukabura ibintu bivuye mu banyamahanga.
Inawezekana umeiga mambo ya mataifa huko Kongo.
Muri Kongo mutamashishi yombeshuza
Hata mzee Shishie anaweza akasema kama ninasema uongo.
abantu b'abakizwa ba Kristo
Watu ambao waliitwa Wakristo walokole
babita ngo bafata mu kibembe.
waliwaita wafata.
Ugize ngo ubwire umuntu w'umuroma ijambo,
Ukimwambia mtu ambaye anaenda kwenye kanisa la Katolika,
we yakubwira jewe ndi umuroma,
yeye anakwambia mimi niko Mromani,
ariko mwebwe murabafata.
lakini nyinyi mko wafuata.
Ni ukuvuga ko hariho itandukaniro
Ni kusema kwamba palikuwa na tofauti
ry'umuroma n'umukristo w'umuprotesta.
ya Mroma na Mkristo wa dini ya Kiprotestanti au kanisa la Kiprotestanti.
Hariho itandukaniro
Palikuwa na tofauti ya Muislamu na Mkristo.
ry'umuyisilamu n'umukristo. Imana ihabwe icyubahiro.
Amen.
Ariko vyose muri iyi si ya none
Lakini katika hali ya kawaida yote yamekuwa
abantu tugomba kubipoperaniriza hamwe.
tunayaweka yote pamoja.
Ntibishoboka, ntibishoboka.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Hitamo inzira imwe, hitamwo inzira imwe.
Chagua njia moja.
Nimba ari inzira y'iroro
Kama ni njia hiyo pana ijulikane,
bimenyekane, nimba ari inzira ntonya
na kama ni hiyo njia mwembamba basi ijulikane.
bimenyekane. Reka dusenge.
Acha tuombe.
Mana yacu uri mu ijuru, Mana uhoraho, Mana ukomeye, Mana y'ubushobozi, Mana y'ububasha, ndashikanye Mwami Mana uri mu ijuru, rya jambo ryawe ritwibutsa kwitahura aho turi. Sante Yesu, uragororoka Mana, uragororoka Mwami, urakomeye, urahambaye, uri Imana y'ukuri, uri Imana y'ubushobozi, uri Imana witanze, watanze umwana wawe Yesu Kristo ku musaraba, kuko twari mu rugendo rwo mu mahonero, mu nzira zagutse, uratanga umwana wawe Yesu Kristo kugira ngo Mwami twikebuke, duhinduke, duce mu nzira zifunganye. Nuze Mwami ubane natwe, uduhe guca urubanza Mwami kuri uyu munsi, kugira ngo wugurure amatwi yacu. Raba twaraboshwe, raba twaraboshwe na wa mugwanizi arondera kutuyongobeza mu buryo bw'ibanga, mu buryo bunyegejwe, mu buryo tutitahura. Oh Mwami wacu, ugarukira ubwoko bwawe turi hano, abahungu n'abakobwa bawe turi hano.
Yeah, can you take her in? Can you take him?
Mwami tugirire neza, wa munsi tuze tuyisange twatakaye kandi twari dufise umwanya wo kwihana.
Take him.
Urakoze, ni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen.
Amen.
Nagomba nimba ukeneye, nimba ijambo ry'Imana hari aho ryakweretse ukaba ukeneye kongera gusubira mu rugendo rwawe rw'ukuri, karibu.
Kama neno la Mungu lina mahali ambapo limekufikisha na unahitaji,
Birashoboka, birashoboka uno munsi ukaba waje uvuga ati ngomba nje kwihana.
Na ukasema leo ninakuja, ninatamani kwenda kutubu.
Bavuga ijambo ry'Imana batavuga ijambo ry'Imana, uno munsi ngiye kwihana.
Wakisema neno la Mungu ama wasiposema neno la Mungu, ninatamani kwenda kutubu siku ya leo.
Ntukurikire ibyo ijambo ry'Imana ryavuze,
Basi usifuatilie lile ambalo neno la Mungu limesema, lakini njoo ufikishe malengo yako.
ngwino ushike intumbero Imana yagutumye gukora. Nimba naho ari kubw'ijambo ry'Imana,
Na ikiwa ni kwa ajili ya neno la Mungu,
kaze uce bugufi imbere y'Imana,
vile vile njoo unyenyekee mbele za Mungu na Mungu atakupokea.
Imana irakwakira. Urazi inzira zose waciyemo,
Unajua njia zote ulipitia mwenyewe, unajua yale umeyatenda mwenyewe,
urazi ibyo wakoze, nibyo bica bikwereka inzira uri kuragana.
na ni hayo yatakuonesha njia ambayo uko naienda ndani.
Kaze dusengere hamwe, abakozi b'Imana badufashe.
Karibu tuombe kwa pamoja, na watumishi wa Mungu watusaidie.
Kaze dusengere hamwe.
Karibu tuombe kwa pamoja.
Pastor, karibu.
Mchungaji karibu.
Uri mu nzira yahe?
Uko kwenye njia gani?
Uhaye ugana he? Uhaye ugenda he?
Uko naenda wapi?
Ubona yuko mu buryo bw'impwemu uri mu rugendo rw'ukuri?
Je, katika hali ya kiroho unaona kwamba uko katika safari ya kweli?
Ngo mu buryo bw'umubiri wewe ubona ko ari fresh,
Katika hali ya kawaida unaona kama ni sawa,
ariko mu buryo bw'impwemu Yesu ararira ku bwawe.
lakini katika hali ya kiroho Yesu yuko nalia kwa ajili yako.
Kaze mwene data, wifatanye n'aba banyacubahiro.
Karibu mpendwa, ungane pamoja na hawa.
Aba n'abanyacubahiro, aba n'abanyacubahiro.
Hawa ni watu wa heshima. Hawa ni watu wa heshima.
Imana ibahezagire cyane.
Mungu awabariki sana.
Nawe ngwino wifatanye,
Na wewe njoo ujiunge na wengine.
va mu idini, ngwino muri Yesu, ngwino muri Yesu, kuko idini ntacyo izogufasha, ariko muri Yesu niho uzorongera ubugingo.
Toka kwenye dini, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Maana dini halitakusaidia, lakini ndani ya Yesu utapata uzima.
Tugomba gusenga.
Tunataka kuomba.
Wereke Imana,
Umuoneshe Mungu.
wereke Imana igitumye uca bugufi isaha,
Muoneshe Mungu kinachosababisha uje hapa na kupiga magoti.
kandi Imana irakwakira.
Tena Mungu atakupokea.
Runkize ndagushima Yesu wanje wangiriye imbabazi, imbabazi wogesheje ibyaha byanje amaraso yawe.
Ndagushima.
Oh, ndagushima Yesu wanje wangiriye imbabazi, imbabazi wogesheje ibyaha byanje. Ndagomba dusenge.
Ninatamani tuombe.
Turakoresha Igiswahili,
Tutatumikisha lugha ya Kiswahili.
turavuga ati, hanyuma murasubiramo,
Tutasema na nyinyi mtarudi ndani.
canke turavuga, ndavuga mu Kirundi, hanyuma pastor asobanure dusubiremo.
Inawezekana niseme Mkirundi na mchungaji naye atafsiri.
Dutangure.
Tunaanza.
Mwami Yesu,
Bwana Yesu,
Mwami Yesu, ndaje kuri wewe,
Bwana Yesu, ninakuja kwako,
nitahuye,
ninajitambua,
nsanga sinkwiye,
ninakuta kwamba sistahili.
ndasabye umbabarire,
Ninaomba unisamehe, unioshe, unitengeneze, unitoe
unyeze, untunganye, unkuremwo inkomezi zose zituma namasubira inyuma,
nguvu zote zinasababisha nirudi nyuma, uzitoe
unkuremwo inkomezi zose zituma namacumura,
zote zinasababisha nitende dhambi, uniponye.
unkize. Ndaje imbere yawe, unyeze, untunganye, umbabarire.
Ninakuja mbele zako, unioshe, unitengeneze, unihurumie.
Futa izina ryanje mu gitabo cy'imanza,
Jina langu katika kitabu cha hukumu.
Andika izina ryanje mu gitabo cy'ubugingo.
Uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Ndahisemo wewe Yesu n'ibyawe byose.
Kuwa wewe Yesu,
Ninajisikia wewe Yesu na mambo yako.
Ndanse Satani n'ibyiwe byose.
nimekataa shetani na mambo
Ninakataa shetani na mambo yake
Mu izina rya Yesu Kristo.
yake katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Mana uri mu ijuru, Mana y'ubushobozi, Mana y'ububasha, Mana ukomeye, Imana uhoraho, Imana y'ububasha, umuremyi w'ijuru n'isi n'ibiyuzuye.
Bwana, tunaendelea kuombea taifa hili. Ni kweli uko Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine.
Turarengukanya ubwoko bwawe, turarengukanya aba banyacubahiro bawe bemeye guca bugufi.
Wewe ni nuru ya ulimwengu huu, na wote wanaokufuata wanatembea katika nuru hiyo.
Mwami Imana, uravuga ngo abanyabwenge n'abagomba kugendera mu bugombe bwawe.
Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, hawa ni watu wako ambao wamejitambua Bwana, ya kwamba kwa njia hii ama na hii walitembea kinyume na mapenzi yako.
Rero Mwami Imana, abahungu bawe n'abakobwa bawe bitahuye, bimenye, baravye, bisuzumye, barabona urugendo barimo yuko rudahuye n'ubugombe bwawe, baciye bugufi, hanyuma nawe ushigwe hejuru.
Walizania wenye haki, walizania wenye lakini kupitia tafakari ya wamejihukumu ndani ya mioyo yao na wakajikuta kwa njia hii na hii walikosea.
Baciye bugufi, nawe ushigwe hejuru. Bamaze kwatura kwihakana Satani n'ibyo byose, bamaze kwatura kwihakana Satani n'imigambi yiwe yose, bahisemo kugukurikira mu kuri no mu mpwemu.
Ndio maana wametamani kutembea na wewe, kutembea katika njia zako, kutembea katika njia ya haki.
Mana yacu, bakoreko Mwami Imana, bahezagire mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo.
Wawezeshe mfalme wa amani, wategemeze na kuwasimamisha imara, wapatie kutambua mema na mabaya, wapatie kutambua njia ile iliyo safi na ya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amaraso ya Yesu Kristo ku bana bawe, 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 amaraso ya Yesu Kristo ku bana bawe.
Mara mingi wametembea katika tamaa za ulimwengu, mara mingi wamefanya urafiki na dunia hii, na umesema kila rafiki ya dunia ni adui yako mfalme.
Mana uri mu ijuru, ubeze ubatunganye, ubababarire Mwami. Bemeye kumaramara, ariko wewe ushigwe hejuru. Bitahuye ko ari abanyabyaha, bitahuye ko ari abanyantege nke, basubizemo intege zo kubandanya bikorera umusaraba.
Naomba watenganishe na kila hali yote inayochukia Bwana, iliyowaletea kuwa marafiki wa dunia hii.
Mwami, bakwemangire Mwami, mu makuba, mu ngorane, mu munezero, babandanye kukwemangira.
Bwana, mwenyewe watembee katika njia zako na katika woga wako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Urakoze Mwami, inzamba niyavuga ntuzubibagire. Nanje ndaje imbere yawe ndisaba imbabazi n'ikigongwe, aho wakira aba, aho ubemera, nanje unyemere, nanje unyemere.
Asante maana umewarehemu, asante maana umewakubali, asante maana umewategemeza, asante maana umewatia nguvu, asante maana umewasimamisha tena imara.
Ndakwereka ishengero ryose mu izina rya Yesu. Hari abatsinzwe ariko bagize isoni ryo guhaguruka, nabo nyene ubagirire imbabazi, ubeze ubatunganye, ubahagurutse, ubemerere.
Asante maana kuanzia leo wanaongozwa na wewe.
Mwami Imana uri mu ijuru, ubakuremo inkamba.
Wajaze hekima na maarifa, akili ya kutoka mbinguni ya kujua kutofautisha yaliyo mema na yaliyo mabaya, wakufuate wewe, wakusifu wewe na wakushuhudie na kukuinua katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mwami wacu uri mu ijuru, ubakuremo za ntege nke. Wa mudayimoni arondera gusambura atsindwe mu izina rya Yesu. Urakoze kuri Imana, kumanze kugirira neza abana bawe, kumanze guharira abana bawe. Kaze Mwami, utugirire neza. Mwami Imana uri mu ijuru, ndasabye ubushobozi bwawe, ndasabye inkomezi zo mu ijuru, ndasabye ububasha bwo mu ijuru, ndasabye ubushobozi bwo mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo.
Asante Bwana, asante Bwana,
Bwongere bwururuke kuba mu bana bawe, inkomezi zawe zongere kuba mu bana bawe, ubahe kunesha Satani n'ibiwe byose, amageragezwa yose, ubahe kunesha icitwa icaha, icitwa kaha, icitwa Mwami giseseme mbere yawe cyose, mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, urakoze kuri Imana, urakoze kuri incungu, urakoze kumaze kumva Mwami wacu kuni hano kurira kwacu nuko abana bawe. Urakoze kutugira imbabazi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen.
amen.
Birashoboka urakeneye inkomezi cyangwa uragwaye. Nimba urwaye, nimba ukeneye inkomezi zo mu buryo bw'impwemu, kama uko mgonjwa, kama unahitaji nguvu za kusimama katika roho, katika nguvu za Mungu, kaze dusengere hamwe. Akeneye gusaba inkomezi z'Imana, Pastor ngo basenge ubunyene.
Bwana, tunainua watoto wako mbele zako.
Ndiyo Jehova, ndiyo Baba, ndiyo Mungu, ndiyo Mfalme, ndiyo Mtakatifu.
Ni kweli wametambua ya kwamba kuna madhaifu katika safari.
Saa na dakika hii Baba, tunakuja mbele zako, tunainua kanisa lako.
Bwana, tunaomba uwawezeshe, uwategemeze na kuwasimamisha imara katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya, tunainua kanisa lako. Oh, na watoto wako wamedhoofika kiimani, wanaomba kujazwa nguvu na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu pokea nguvu.
Ni kweli safari ni ndefu, ni kweli safari ni ngumu, pasipo misaada unayotoka kwako Bwana hawataweza. Ndio maana Imani siku ya leo ukuwe tegemeo lao, uwasimamishe imara, uwawezeshe katika safari, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu pokea nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu pokea nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu pokea nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu pokea nguvu za Mungu.
Bwana, tunaombea nguvu mpya, tunaombea nguvu mpya katika safari, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kwa jina la Yesu pokea nguvu za Mungu. Katika jina la Yesu pokea nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu pokea nguvu tena za Mungu. Kwa jina la Yesu pokea nguvu za Mungu.
Bali udhaifu ulikuwa umeonekana, pokea tena nguvu mpya katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu pokea nguvu za Mungu. Asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova.
Bwana, tunaombea tena nguvu mpya katika safari hii, maana ni kweli ni ndefu na ni ngumu. Pasipo msaada unaotoka kwako Bwana hawawezi. Pokea tena nguvu mpya katika jina la Yesu.
Ndio, kwa jina la Yesu.
Bwana, tunamwombea mjakazi wako, achilia tena nguvu na uwezo, mtegemeze katika safari hii.
Ndiyo Baba, tunashukuru kwa kuwa uko mahali hapa, unatenda kazi Baba, katika jina la Yesu. Waliofungwa wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kweli safari ni ndefu, mahali kote alikuwa amejikatia tamaa, mahali kote alikuwa amepoteza matumaini, umusimamishe tena upya katika jina la Yesu.
Ndiyo Baba, ndiyo Mfalme. Baba, tuko katika safari, wenyewe hatuwezi, wenyewe hatuwezi. Tunaomba nguvu mpya, nguvu mpya, tufunguliwe na vifungo vya yule mwovu Ibilisi.
Pokea mjakazi wako. Kweli safari ni ndefu, imejaa na majaribu mengi, kwa yeye kama mwanadamu hawezi, lakini pamoja na msaada unaotoka kwako Bwana atasimama, Bwana atastahimili majaribu, Bwana ataubeba msalaba wake, atakufuata wewe mwenyewe katika jina la Yesu.
Vijana wameshuka wanaomba nguvu zako, wadada wameshuka wanaomba nguvu zako, wamama wameshuka wanaomba nguvu zako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Naomba umutie nguvu, naomba mujaze tena nguvu mpya zinazotoka kwako, ili aweze kusimama katika safari hadi siku hiyo atakaye kulaki mawinguni.
Baba, ninaomba shuka, Baba, ninaomba shuka, acha nguvu zako zitende ndani ya binti huyu, acha nguvu zako zidhihirike, acha nguvu zako zidhihirike, acha uwezo wako udhihirike, acha mapenzi yako yatimilike, acha uwezo wako udhihirike kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Bwana, una mjakazi wako Yesu wangu nakujua. Ni kweli safari ni ndefu, tena safari ni ngumu, imejaa majaribu, imejaa milima.
Baba, chombo hiki nakiombea Baba, chombo hiki nakiweka mikononi mwako.
Bwana, pasipo wewe hawezi akastahimili, hawezi akasimama.
Ninachopinga ni nguvu za giza, ninachopinga ni mipango ya kuzimu, ninachopinga ni nguvu za distraction.
Ndiyo maana nimemwombea Yesu, mvike nguvu, tenga na tamaa zote za ulimwengu katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai, akutumainie tu wewe, atembee na wewe katika jina la Yesu hadi siku hiyo atakaye kulaki mawinguni.
Kwa jina la Yesu, fungua chombo chako, weka huru chombo chako kwa jina la Yesu. Kila mipango yote ya kuzimu naiangamiza, bali ninaomba uwezo wako upate nafasi. Asante Jehova, asante Mungu kwa wema wako na pendo lako kwa jina wa Nazareti.
Bwana, unamjua mjakazi wako katika jina la Yesu.
Asante Mungu,
Ni kweli safari ni ngumu, tena ni ndefu, ina mambo mengi, ina milima, ina michongomo, majaribu ni mengi.
asante Baba, wewe ni Mungu, unaweza, hujashindwa na kitu, kwa jina la Yesu. Ndiyo Jehova, haleluya.
Pasipo wewe kumwezesha, hawezi akastahimili katika majaribu hayo, hawezi akastahimili katika safari hii.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni Baba, wewe unaweza, wewe haujashindwa na kitu.
Ndiyo maana namwombea tena nguvu mpya.
Endelea kudhihirika Jehova.
Yesu muwezeshe, Yesu muwezeshe zaidi sana, watenge mbali na dunia hii, maana wewe mwenyewe umesema aliye rafiki ya dunia ni adui yako.
Asante Yesu. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mweke mbali na ulimwengu huyu katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Akutegemee wewe, akufuate wewe.
Asante Yesu.
Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai.
Haleluya. Ndiyo Jehova. Asante
Bwana, naomba umtegemeze, umutie nguvu, umutenge mbali na ujana, maana katika ujana kuna majaribu mengi.
Baba, tunaleta watoto wako, tunawaleta mbele zako. Acha wema wako na pendo lako endelee kudhihirika ndani ya watoto wako katika jina la Yesu,
Umutenge mbali na ulimwengu huu, asiwe rafiki ya dunia hii na mambo yote yanayovutia katika dunia.
kwa jina la Yesu.
Maana mwenyewe umesema aliye rafiki ya dunia ni adui yako.
Asante Yesu,
Naomba umutegemeze, naomba umutie nguvu. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu.
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante.
Astahimili katika safari hii, akutegemee wewe na atembee katika nyayo zako hadi siku hiyo atakao kulaki mawinguni. Bwana, unamjua mjakazi wako katika jina la Yesu, namwombea nguvu mpya.
Mana uri mu ijuru, Mana y'ububasha, Mana y'urukundo, Mana wisaka icyubahiro, umusavyikazi wawe uramuzi, uramusobanukiwe, urazi impamvu aciye bugufi imbere yawe.
Pokea nguvu mpya katika safari. Yesu wangu muwezeshe, mupatie akili na ufahamu ya kutenganisha mema na mabaya, maana tunapoingia katika udhaifu ndipo hapo tunapoteza msimamo.
Mu izina rya Yesu, uri Imana, urahambaye, urakomeye, Imana dukorera, Imana y'ukuri, Imana y'ubushobozi. Arwaye, Umwami yazanye imitwaro yiwe yose imbere yawe, kandi wavuze ngo munzanire imitwaro yanyu baremereye, nanjye ndabaruhura.
Kazi wako ametamani kutembea na wewe, ingalawa udhaifu wa ulimwengu huyu, lakini ameomba nguvu mpya zinazotoka kwako.
Asante. Haleluya.
Bwana, mtegemee. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu, nguvu zitakazomwezesha kuyastahimili majaribu, nguvu zitakazomwezesha kuchukua msalaba wake, maana asipochukua msalaba wake hawezi akakufuata.
Ndiyo Jehova. Ndiyo Jehova. Asante Yesu. Asante Baba. Haleluya. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Asante. Asante.
Katika jina la Yesu, Bwana muwezeshe katika safari, ili hata siku hiyo katika wengi watakayokulaki naye awe mmoja miongoni mwao.
Haleluya. Asante.
Mjakazi wako umemjua Bwana, ametamani kutembea na wewe, ametamani kufanya kazi pamoja na wewe, anaomba nguvu mpya katika safari.
Haleluya. Ndiyo Jehova.
Ni kweli ni mwanadamu, madhaifu ni mengi, lakini wale uliowategemeza, wale uliowaimarisha, Bwana, walisimama imara hata nyakati hiyo ya mwisho.
Haleluya. Haleluya. Ndiyo. Asante.
Katika jina la Yesu, tegemeza mjakazi wako, musimamishe imara, muvike nguvu katika safari.
Haleluya. Haleluya.
Ni wewe uliyemtegemeza Petro, ni wewe uliyemtegemeza Yohana, ni wewe uliyemtegemeza Paulo, aliyekuwa Saulu kamfanya Paulo hadi alipokiri ya kwamba amemaliza safari vizuri.
Asante.
Bwana, ukitegemeza wajakazi na watumishi wako, hakika siku hiyo ya mwisho nao watasifu na kusema tumepiga vita vyema na tumemaliza safari yetu vizuri.
Asante.
Katika jina la Yesu, acha wote wapokee nguvu katika safari hii, katika jina la Yesu, ili siku hiyo waweze kukulaki, ili siku hiyo wawe miongoni ya wale ambao watasema na kukiri ya kwamba hakika tumepiga vita vyema na tumemaliza safari vizuri. Katika jina la Yesu Mungu naomba, amen.
Amen. Wagonjwa wabaki, pasta anapaza sauti na wajamzito.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa wagonjwa. Kama uko mgonjwa, kama uko mjamzito, karibu tuombe Mungu. Odile iko wapi? Kuya hapa. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Ima wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Oh, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Oh, kuponya unaweza, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana. Oh, imba wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamleta mama huyu ndani ya vitanga mikono yako Bwana. Hakika umesema Mungu wa mbinguni, tutanyoosha mikono juu ya wagonjwa, wataiona amani na afya. Baba, nikisimama kupitia neno hilo, ninasimama kwenye mamlaka ya kuamuru magonjwa yaliyo ndani mwake. Enyi magonjwa, toke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwachilie, amekuwa huru kupitia damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu imfungue mahali pote ambapo amesikia maumivu, acha damu ya Yesu ipate kumuponya. Maana neno lako linanambia kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Oh Baba, ninakiri uponyaji juu ya mama huyu kwa jina la Yesu, amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliye Mungu mweza yote, Bwana, ninaleta mama huyu kwenye vitanga mikono yako Yesu. Maana wewe uliye mganga mkuu, acha mgange sasa Bwana yale magonjwa ambayo ni sugu yasiyoweza kupona, kwa damu yako Bwana yatoweke ndani mwake. Ninayamuru toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa ya diabete, magonjwa mengine yote ninayakemea kwa jina la Yesu, bali ninakiri afya njema, amani ya mwili Bwana, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, uko Mungu ambaye hujawahi kushindwa na hutawahi kushindwa na jambo lolote Bwana. Umesema, wanangu niiteni, nitatenda mambo makubwa. Ninakuita kwa ajili ya mama huyu, jinsi alivyo Bwana amekuja kwako, acha mguse kama vile yule mama alivyopenya ndani ya mkutano akasema, nitaenda mwenyewe nimguse, maana alikuwa na imani ya kwamba atapona. Na huyu amekuja mbele zako Bwana, acha mtendee kwa jina la Yesu. Auone muujiza wa uponyaji, aone ishara ya afya njema ndani ya mwili wake kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikimfunika na kumtendea mema. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na huyu ni mzao wa Ibrahimu. Baba, unapotendea wengine wagonjwa, umguse Bwana Yesu, mponye na yale magonjwa yanayosumbua mwili wake, yale magonjwa ambayo yanamkosesha amani. Yesu, ninamwombea uponyaji, naamuru magonjwa yatoroke mbali naye, bali ninakiri sasa Bwana uponyaji na amani ya mwili katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mguu wako, nipe mguu wako, nyonyesha mguu vizuri. Oh, abariki, abariki. Haleluya. Wewe ni Mungu. Baba, unayo masaje tofauti na masaje za wanadamu. Ninaomba masaje ya mbingu ambayo ni damu yako Yesu imase mguu katika jina la Yesu. Hata maumivu yote yenye kuwa kwenye mguu yapotee, utulivu wako Bwana, amani ionekane ndani ya mguu. Mahali ambapo mishipa Yesu Kristo imepata shoka, Bwana, damu yako itende kazi. Ninamwombea kwenye mguu, ninaachilia uponyaji ndani ya mguu, ninaachilia uponyaji ndani ya mguu, ninaachilia uponyaji ndani ya mguu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila chochote Mungu ambacho kimetendeka kwenye mguu wake, kilicho katika ulimwengu wa giza, kuanzia sasa, kama ulivyoamuru mapepo yatoroke, nami ninaamuru Baba, nguvu zote za giza ambazo zimejipenyeza kwenye mguu zipotee, bali utukufu wako Bwana ndiyo utawale kwenye mguu huu, utamalaki kwenye mguu huu. Anapotembea ajisikie amani, anapotembea ajisikie kupona, anapotembea ajisikie afya njema katika jina la Yesu. Oh, asante Bwana. Fungua Bwana, mfungue na mtendee mema kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mtendaji wa kazi. Amen.